Sasa we soma majibu yangu, usome, we soma majibu hapa na alichojibu mhusika. Soma nilichojibu hapa. Chukua tu, chukua, soma.
Kwa nini asiende kufanya kazi kaka? Kweli mtu amepata kazi katikati ya mamilioni ya vijana wanaotafuta kazi, hili huoni ni la kushukuru Mungu? Unaomba abaki mjini ili aweje? Why can't you stop him akabaki nyumbani kwako ili aishi mjini?
Akajibuje?
Akajibu, sawa mheshimiwa, nakuelewa.
Huyu ni mtu ambaye tunaheshimiana, kaniandikia message. Ana ndugu yenu katika ninyi hapa. Nimsaidie rasi ambakiza hapa. Nikampa mapigo. Kwa nini asiende kufanya kazi? Kweli mtu anapata kazi katikati ya mamilioni ya vijana wanaotafuta kazi. Ili wewe ni la kushukuru Mungu, unaomba abaki mjini ili aweje? Why can't you stop him akabaki nyumbani kwako ili aishi mjini? Naishi kwenye ninachokiamini. Na wewe mhusika akaniambia nimekuelewa. Na nikamjibu hata usipoelewa. Hata usipo nimekusaidia. Unajua nyinyi mnawapa kwa mfano hao ndugu zenu ambao mnataka wasaidie kuhama. Umemlilia amekusomesha. Ukalia akalipa ada. Ukalia akakutafutia sehemu ya kufanya intern. Ukalia akakutafutia field. Umelia umepata kazi. Unaenda tena kulia nisaidie kuhama. Huu pumbavu utakoma lini kwenye sisi ngozi nyeusi? Wenzangu na mimi nimetoka kwenye vijiji kama vya kwetu, choo cha shimo, nyumba ya tofali za kawaida ya nyasi. Umepata ajira, umepangiwa Njombe, unasema huku ni mbali sana, naomba nibaki karibu na mji. Hata nyumba ambayo unaenda kupanga kwenye kijiji ulichopangiwa, huenda kwenye makazi ya familia unayotokea haipo. Lakini binadamu mwepesi kusahau, mwepesi kutukana. Kwa naomba sana kila mmoja akumbuke maisha yake. Maisha yako unayatengeneza wewe. Nenda unapiga msosi hapo hapo. Hao ndio wanawake shupavu. Sio midada ya siku hizi anakaa na mtoto wake linaenda kumuona kama inaangalia mbuga za wanyama. Akilia au sigero, beba nenda naye nje. Au sigero naye akifika kule kisumbua anajifinyia, anafinya sana. Akiamua anamnywesha na pombe ili alale. Kwa sababu kishakuwa na mzazi mpumbavu hivyo unamsaidiaje? Au sigero anamnywesha pombe. Alafu katoto kanapiga usingizi. Au sigero anachukua simu yake anaanza kuchati. Ukija anasema yani leo hajasumbua kabisa, kumbe kapigwa Castle au konyagi. Sasa nachosema, lazima ninyi ajira mpya. Tumekuja hapa tumesema tuwaite muweze kuthamini kazi hii.